الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu wana ukumbi na Waislamu mnaofuatilia kwa jumla ukumbi wenu wafaidika na mawaidha na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu mema yaliyobarikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Vile vile namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kusimamia ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaendelea kukunukulieni maneno yenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Muulizaji anasema, je, inajuzu kwa mtu aliyekufa kufanyiwa dua inayoambatana na karamu inapofika siku ya 40 yake tangu alipokufa? Maana tumezoea kufanyia hivyo maiti wetu, na kama haijuzu kufanya hivyo, je, tuwafanyie nini maiti wetu siku ya 40 yao? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa maiti afanyiwe dua maalumu katika siku maalumu, sio siku ya 40 wala kabla ya hapo wala baada ya hapo, na kwamba hii ada ya kufanyiwa maiti karamu au sadaka siku ya 40 au kukumbukwa kwa namna moja au nyingine ni ada ya washirikina wa kale wa Misri na wengineo katika makafiri. Kwa hivyo inatakiwa Waislamu waepuke kabisa kuwaiga waliokuwa makafiri, hususan kwa vile hili ni suala lililokuwa halikuthibiti katika sheria ya dini yetu na halimo katika sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo linakuwa ni katika bid'a ambazo haifai kabisa kuziendeleza. Inapasa watu wazinduke na waache ada hii potofu ya kuwafanyia maiti sadaka siku maalumu kama 40 na mfano wake, kwa sababu bila shaka hilo litakuwa limeambatana na itikadi fulani kwa hao washirikina na hao makafiri. Ndio maana wakachagua siku maalumu ya kufanya hiyo sadaka kwa maiti wao. Lakini imethibiti katika sunna yetu, sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu amtolee sadaka maiti wake. Kwa hivyo sadaka kwa maiti inakubalika na inapendelewa, lakini haikuwekewa siku maalumu. Ikiwa mtu anataka kutoa sadaka kwa maiti wake, si lazima kusanye watu waombe dua kwanza halafu atoe sadaka. Anaweza kumtolea sadaka hata ikiwa baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile dua haina ulazimu wa kukusanya na watu kwa ajili ya kusoma dua kwa maiti, bali anaweza kumsomea maiti wake dua peke yake wakati wowote ule, ikiwa baada ya sala, ikiwa anapomkumbuka, na si lazima kuweka siku maalumu. Hivyo ndivyo ilivyothibiti katika sunna, pamoja na kumtolea sadaka ikiwa na uwezo wa kufanya hivyo, hata ikiwa kulisha watu chakula, lakini bila ya kuwakusanya kuambia wasome dua halafu ndo wawape sadaka. Anaweza kufanya tu karamu akawakirimu watu au akawakirimu zaidi maskini, ndio itakuwa ni sadaka yenye ujira zaidi, kwa nia ya kwamba hiyo ni kwa ajili ya maiti wake, na hilo linatosheleza. Si lazima pawe pana dhikri maalumu na dua maalumu na kutaja jina la yule ambaye anatolewa sadaka na mfano hayo. Hayo kwa kweli hayamo katika sunna na haipasi kuendelezwa Wallahu aalam.